Kuna namna naisikia harufu ya msanii kutokea hapa nchini Tanzania akipata nomination for the first time kwenye tuzo kubwa duniani. Naongelea tuzo za Grammy ambazo zitatolewa mwakani mwaka 2026. Sasa hivi ndo inafanyika ile entry process. Wale Recording Academy members wanawasilisha project zao kwa ajili ya kuwa considered na kupata nomination kwenye tuzo hizo za Grammy. So mchakato uliopo ni ule wa entry process. Baada ya hapo itafanyika ile tunaita first round voting. Wale members wa Recording Academy watapiga kura kwa mara ya kwanza kupata nominees. So hapa watu wanapambania wapate nomination. Sasa kitu ambacho kinanifanya nione kuna harufu ya msanii kutoka hapa nchini Tanzania kupata nomination ni userious wao. Tayari kazi kama Low ya kwake Ciara akiwa na Diamond Platnumz imependekezwa kwenye categories mbili. Ya kwanza ni Best Music Video na ya pili ni Best African Music Performance. So hapo chochote kinaweza kutokea. Kumbuka Ciara ni mshindi wa tuzo za Grammy, lakini pia alishawahi kupata nominations kama tano nadhani. Lakini pia Harmonize pamoja na AY wamewasilisha wimbo wao unaoitwa Simuoni. Wamehisi kabisa una vigezo vya kushinda au kushindania kwenye tuzo za Grammy. So Simuoni umekuwa submitted na uzuri ni kwamba wameukubali. Unajua kuna kusubmit alafu wakakataa na kuna kusubmit wakakubali. Simuoni wa Harmonize pamoja na AY, wimbo huu umekuwa submitted na Grammy wameukubali. The same to Low ya kwake Ciara na Diamond Platnumz imekuwa submitted pia na watu wamekubali. Utofauti wa Diamond na Harmonize ni kwamba kuna mmoja hapa kidogo ameshirikiana na mtu ambaye ana nguvu na tayari amekushawahi kushinda tuzo za Grammy. Nazungumzia Low ya Ciara. So nahisi mi naipa asilimia kubwa sana Low ya Ciara inaweza kuwa nominated kwenye category moja hapa, kama sio Best Music Video basi huenda Best African Music Performance, na ukubwa au legendary ule wa Ciara huko nchini Marekani. Kwa Harmonize na AY hii ni for the first time, so kunaweza kuwa kuna ugumu. Alafu kumbuka production imefanyikia hapa Tanzania, so wenzetu wanaangalia vitu vingi sana. Wale Recording Academy members wanakuaga kama wajumbe, so kwenye kukata waga wacheki na mtu, ila lolote linawezekana. Unaweza ukashangaa Simuoni ya AY na Harmonize ndio imepata nomination, right? Lakini pia kuna ngoma nyingine kadha wa kadha. Tuendelee kusubiri tuone nani atakuwa nominated. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.